Mheshimiwa Spika, kuhusu matumizi ya dola hapa nchini, tumeweka pendekezo hilo la kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Spika, natambua jambo hili liliwahi kufanyika wakati wa mwaka 2007, nadhani Mama Zakia Meghji akiwa waziri wa fedha, na limefanyika juzi mwaka 2017 wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa waziri wa fedha. Na jambo hili limekuwa likitolewa maelekezo haya, lakini limekuwa likipata upungufu katika utekelezaji wake. Nimeelekeza tunapoanza kutekeleza hili mwaka wa fedha huu unapoanza, tunatengeneza na kanuni zake, tutaweka na adhabu zake, kwa sababu sheria ipo inayosema shilingi ya Tanzania ndiyo fedha halali kwa malipo yeyote ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo pia linatakiwa lilete heshima kwa nchi yetu. Tuache kuifuatilia dola inavyoenenda. Tunaposema tutumie dola, tutumie Tanzanian shilling, tutumie Tanzanian shilling, tutumie fedha yetu ya Kitanzania. Tunataka pia hata kunukuu bei zetu tuzinukuu kwa fedha ya Kitanzania. Hatujasema tutumie fedha ya Kitanzania lakini kwa kunukuu bei kwa kutumia dola. Haya ni mambo ambayo wenzetu wameyaweza, ni sisi tu tunayaendekeza. Ukienda nchi za wenzetu tunakotembea kule, hata ukutani hamna sehemu ambayo unaweza ukakutana hata bei tu imetajwa kwa fedha ya kigeni. Sio hata mbali, nenda Afrika Kusini hapa uone kama kuna eneo utalipia fedha ya kigeni. Nenda na maeneo mengine haukuti wanatumia fedha ya kigeni. Hata kunukuu bei, twendeni tutaje bei kwa fedha ya Kitanzania. Acheni dola itembee kivyake. Hii ya kusema sasa mbona dola iko kiasi hiki, dola sio fedha yetu, acheni itembee kivyake. Mbona tunaponukuu bei hatuulizi pula ya Botswana iko kiasi gani ili tuweze kujua bei ya bidhaa hiyo ni kiasi gani? Mbona hatuulizi randi ni kiasi gani? Mbona hatuulizi euro ni kiasi gani? Acheni itembee kivyake dola. Twendeni bei tuziweke kwa fedha ya Kitanzania. We kama una shule ama una nyumba unatamani sana kupokea bei zake kwa dola, nenda kajenge Marekani, mbona liko wazi hili? Utapokea kwa dola na hamna mtu atakulalamikia. Twendeni bei za Tanzania, ni sheria, sio waziri wa fedha anavyotaka, ni sheria. The legal tender ni fedha halali ya malipo ya ndani ya nchi, ni shilingi ya Kitanzania. Tutaweka kanuni na tutaweka na adhabu. Tumeiweka hivi na tutaweka na kanuni na tutaweka na adhabu. Tutumieni fedha yetu. Tunatengeneza pressure ya kuitaka dola kutafutwa, na inasababisha tushindwe kupata vitu vya muhimu kwa sababu ya vitu ambavyo tungeweza kuvifanya kwa fedha yetu ya Kitanzania. Mtu anayetafuta leseni ya usafirishaji wa ndani, tunamwambia kalete dola ya nini? Mwananchi wa kawaida akalete dola, akaitafute wapi dola hii? Hivyo hivyo na maeneo mengine. Twendeni tuwape kazi wageni kuitafuta shilingi ya Kitanzania kuliko kuwapa Watanzania kazi ya kuitafuta dola ambayo sio fedha yao. Kwa Mheshimiwa Spika, hii hapa serikali tumesema tutatoa miongozo ili kuweza kuhakikisha jambo hili linatekelezeka. Na hili ni jambo ambalo ni la kisheria na sheria ya Benki Kuu ndivyo inavyotuelekeza.